Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Watukufu Islam, ndugu zangu katika imani ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na wale ndugu zetu katika Adam na mama yetu mmoja Hawa, wale ambao hamjapata neema, hamjapata bahati, hamjapata kujaliwa kalima tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalal. Nafurahi kwa mara nyingine kuweza kukutana nanyi kwa idhini yake Allah katika viwanja hivi, viwanja vyenye kumtaja Mwenyezi Mungu, viwanja vyenye kutaja mitume na manabii, viwanja vyenye kutaja maswahaba walioshikamana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kufikisha na kuhakikisha kwamba ujumbe wa Mwenyezi Mungu unaenea katika dunia, kama ambavyo leo sisi ni mashahidi kwamba ujumbe umetufikia toka Maka na Madina na hatimaye kuenea dunia nzima. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Ndugu zangu, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Mungu amenitoa huko na kuishi mbali sana na kunikutanisha na nyinyi siku hii ya leo. Jana kwa bahati mbaya tukuweza kuwa pamoja, ni kwa sababu ya udhuru mbalimbali, lakini alhamdulillah tuko pamoja na tutaendelea pamoja mpaka hapo tutakapohitimisha mipangilio yetu. Tuseme inshallah. Waislamu na ndugu zangu msio Waislamu, jambo linalofanyika hapa ni jambo kubwa na wala halijaasisiwa na Sheikh Yusuf Diwan wa Mshindo pamoja na Sabas na wahadhiri wengine sote tuliopo hapa, la hasha, bali ni jambo ambalo lina dalili zote ndani ya Qur'an na lina dalili zote katika hadithi na misemo mbalimbali ya mitume na wale maswahaba na wale walioshikamana na mwenendo sahihi wa vitabu vya Mwenyezi Mungu na kauli za mitume na manabii wake. Kwa uchache tu, ili muweze kunifahamu, japo nimetajiwa jina na kutajiwa nafasi yangu katika umoja wetu wa Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania kama mtendaji mkuu kwa nafasi ya katibu mkuu. Kwa jina mimi naitwa Abubakar Jaili Mwaipopo. Mwaipopo ni majina ambayo bila shaka mtakuwa mnafahamu yanatokea mkoa wa Mbeya, na mimi kabila langu ni Mnyakyusa, na sote tunajua, ninyi hasa watu wa Pwani mnafahamu Wanyakyusa ni nadra sana kumpata Muislamu, na hata ndugu zangu huwa wananiuliza imekuwaje leo wewe kuwa Muislamu? Lakini majibu ni mepesi tu, kwamba kwanza kila mmoja ajiuliza amekuwaje kuwa mwanadamu, au viumbe vyenye kuonekana na visivyoonekana vimekuwaje uwepo wake? Majibu ni kwamba Mwenyezi Mungu muumbaji, yeye ndiye kama alivyotuumba tofauti tofauti, warefu, wafupi, wanene, wembamba, wenye sura zenye kupendeza ukiziangalia na zingine hazipendezi, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu zote zafanana, zapendeza. Basi yule aliyetuumba na ndiye huyo huyo aliyenifanya mimi kuwa Muislamu.
Mwenyezi Mungu mchagua amtakaye, lakini humuongoza yule anayetaka kuongozwa kwa kumwelekea la ilaha, na yule asiyetaka Mwenyezi Mungu hamlazimishe, kama alivyosema la ikra fi dini. Kwa hiyo majibu ndio hayo. Na bahati nzuri Qur'ani imekuwa perfect, imekuwa wazi kabisa. Hakuwa Mwenyezi Mungu ameviumba viumbe vyote, ila alivijalia kuwa vinyenyekevu, vinatii amri ya Mwenyezi Mungu. Kinyume chake ni mwanadamu tu kwa kiburi na jeuri, yeye ndo akaamua kutoka katika njia ya Mwenyezi Mungu na kuelekea katika njia ya shetani kwa matakwa yake. Ndugu zangu, mimi nimezaliwa katika familia ya Kikristo kwa baba na mama, na katika familia yetu tumebahatika kumtoa mpaka askofu. Askofu anayeongoza majimbo mawili, anaongoza jimbo linaloitwa Tanganyika, amini mikoa miwili, lakini jimbo linaloitwa Tanganyika ambalo mikoa yake anayoiongoza ni Katavi na Rukwa, miongoni mwa mikoa nadhani sasa hivi 35 tulio nayo Tanzania. Yeye anaongoza mkoa wa Katavi na Rukwa, yote iko chini yake kupitia kanisa la KKKT. Nadhani wengi mtakuwa mnalijua kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Ni kakaangu mie. Kwa hiyo kwenye familia yetu tumebahatika kumtoa askofu. Kwa hiyo sio kwamba nimetoka katika, ninaposema kwenye Ukristo ni Ukristo kweli kweli wa kindakindaki, kindakindaki. Lakini alhamdulillah, mbali na mengi niliyopambana nayo, kwa sababu gani wewe umetoka katika Ukristo na kuingia katika Uislamu, lakini kwa istikama na msimamo ambao Mwenyezi Mungu alinijalia, nimebaki salama na nitaendelea kuwa salama mpaka pale hatima maisha yangu itakapokuwa imehitimishwa na Mwenyezi Mungu katika maisha haya ya dunia. Leo kama tulivyoelezwa hapa kwamba leo tutaanza na dua, na ili nisichukue muda mrefu sana kuongea, basi nisisitize tu kwa dakika mbili tatu umuhimu wa kujiandikisha kwako wewe Muislamu na hata usiokuwa Muislamu, kwa sababu madhumuni ya dua yetu haimlengi Muislamu tu. Faida inaposhuka duniani inakuwa faida kwa watu wote, ila yule asiyetaka. Ndugu zangu, mimi naongea hapa, wengi wananifahamu. Jina Mwaipopo ni maarufu sana sana kabisa. Nasema hivyo kwa sababu nimekutana na watu ambao wana heshima zao, wana madaraka yao makubwa na mambo yao ya kiuchumi ni makubwa, lakini wanaposikia Abubakar Mwaipopo kutoka kwenye viti vyao vya kuzunguka na kunikumbatia na kuona amekutana na mtu mmoja ambaye amefanya kazi kubwa sana ya kumtangaza Mungu na Mtume.
Allah.
Kabisa kabisa, si Tanzania tu. Katika ziara zangu nilizofanya toka nimetoka katika Ukristo kuingia katika Uislamu, na zaidi ya miaka 30 nimeingia katika Uislamu bado kijana kabisa, na sasa hivi nakaribia miaka 60.
Mashallah.
Kwa hiyo ndugu zangu, nilichokuwa nakusudia ni nini? Nataka mtoe kidogo jambo ambalo litakuhamasisha wewe ili uweze kuchukua hatua ya kujiandikisha. Sijajua taratibu za kujiandikisha zikoje, Taratibu za kujiandikisha, ndugu zangu, sadaka yenyewe ni kidogo sana ukilinganisha na manufaa ambayo utayapata kupitia dua ambayo itaambatana na kichinjo kitukufu. Ngamia ametajwa ndani ya Qur'an katika surati Hajj, soma aya 36. Tena Mwenyezi Mungu kamtaja kama alama ya dini ya Mwenyezi Mungu. Mimi naongea hapa nimepitia katika mitihani miongoni mwa mitihani mikubwa, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, tutawajaribuni kwa mambo mbalimbali yakiwemo maradhi, vifo, upungufu wa mali. Lakini wapo wenye kusubiri ambao wanapopatwa na msiba wa mitihani hii husema kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi ni wa Mola wetu na kwake ndiyo marejeo yetu. Mimi nimepata mtihani, lakini wallahi kupitia dua za miamba hii miwili, Sheikh Yusuf Diwan na Sheikh Sabas Ibn Kubra, Masha Allah, Mwenyezi Mungu akajibu, na mpaka hivyo unavyoniona, kama ambavyo unavyoniona, ungeniona katika mitihani hiyo niliyokuwa nayo enzi hizo, kabla sijakutana hii miamba na kuyafanya hayo waliyofanya katika kumlilia Mwenyezi Mungu ili kuweza kuokoa juu ya mtihani niliyokuwa nayo. Wengine leo wanasema wallahi ni maajabu, si tulishaukatia tamaa, lakini kwa Mungu ni mepesi. Ndugu zangu, sote tunafahamu kisa cha Nabii Ayubu, lakini kufumba na kufumbua, Mwenyezi Mungu akawa ameirejesha afya ya Nabii Ayubu, kama ambavyo na mimi unavyoniona, kufumba na kufumbua kupitia vina vya hawa mabwana na kupitia dua alizotufundisha Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio kama unavyonisikia mimi nimeugua toka 2010, 2012 nagundulika kuwa na tatizo kiasi kwamba mpaka profesa mmoja Muhimbili anaitwa Profesa Tamimu aliniambia, Sheikh, juu ya tatizo lako hili, maana kulikuwa na hatua za kutaka kufanyiwa operation, akasema usikubali, mimi ni profesa kwa udaktari na uprofesa wangu nimesomea Malaysia, utaondoka katika dunia. Lakini ilipokuja kwa miamba hii, Mungu akaniondolea huzuni, tuseme inshallah. Mungu akaondoa huzuni, tuseme inshallah. Nilikuwa na tatizo la maradhi yanayoitwa thyroid, ambayo itakiwa nifanyiwe operation ya kukatwa shingo, kwa maana ya kufanyiwa operation ya shingo. Sio kama tunaelewana vizuri, lakini maajabu ambayo hawa bwana kwa idhini yake Allah walioyafanya katika dua, maradhi haya asilimia kubwa huwa ni kansa. Na matibabu yangu nilikuwa natibiwa Ocean Road, lakini kwa dua zao, baada ya vipimo, nilipima kipimo kinaitwa thyroid scan, kikaonyesha sina kansa. Tumswalie Mtume. Kikaonyesha sina kansa. Wakarudia tena baada ya miezi kama minne mitano hivi, kwa sababu kile kipimo kina miezi mikali, hutaki kurudia papo kwa papo. Nikarudiwa tena maabara kuu Muhimbili, wakafanya check up, majibu yakaja sina kansa. Tumswalie Mtume.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Ndugu zangu, dua, na ndio maana Mtume akasema dua ni ubongo wa ibada. Wote tunafahamu umuhimu wa ubongo. Ukiharibika ubongo, kinachofuata ni kifo. Wengi sisi Waislamu tunadharau sana mambo ya dua. Ajabu sasa, Mwamposa angekuwepo hapa, uwanja mzima ungejaa.
Jamani, jamani, yaani nyinyi mnakimbilia kwa watu wanasema Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, utatu, na nyinyi mmefundishwa la sharika la, Mwenyezi Mungu hana mshirika. Mnakimbilia kwenye ushirikina wenye kumshirikisha Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Alafu mnataraji huko eti ndio kwenye ufumbuzi wa matatizo yenu. Mtaenda kumwambia nini Mungu? Mtamwambia nini Mungu? Na hamna chochote cha kujitetea mbele ya Mungu. Mihadhara imefanyika na tumeeleza sifa zote za Mungu. Tumeeleza sifa zote za Mungu. Waislamu, Qur'ani imetubainishia. Na uzuri ulioje, mihadhara yetu ilikuwa inahusisha Qur'ani pamoja na Bible. Na mlikuwa mnajua wanakuja watu tunahojiana nao, mwisho wa siku wanasilimu kama alivyosilimu Abubakar Mwaipopo. Wao ndo kwanza mihadhara hii inaitishwa yenye faida, yenye kitabu cha Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu mnajivuta kuja, mnahamasika kujiandikisha. Wakati kwa Mwamposa mnapeleka malaki mamilioni, hamna mnachoambulia zaidi ya madhambi. Hamna, hamna. Tumemzungumza Yesu kwa mapana na marefu, si kwa kumkashifu, bali kwa kumweka wazi kama mwenyewe alivyojiweka wazi. Lakini ndio kwanza, ndugu zangu Waislamu, ndio kwanza na mahijabu yenu na mabaibu yenu kororo kororo kwa Mwamposa, kwa Gwajima
Wanakwenda.
mnaenda. Juzi wameonyesha huko wapi huko Ikwiriri, Ikwiriri kwa Wandengereko jamani, kwa Wandengereko tena wakwe zangu nimeolewa Wandengereko. Toka lini Mdengereko na Ukristo? Wapi na wapi? Kwa ndugu zangu, nilikuwa na mengi ya kuongea. Mimi ni mwongeaji na naongea kwa uchungu kabisa, siongea kwa kumfurahisha mtu. Mimi sijatoka huko kwa ajili ya kuja kufurahisha mtu au kutafuta chochote. Nimetoka huko kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, Sheikh Rashid Pilingu, Sheikh Rashid Omar Pilingu, Mdengereko yule ananifahamu nje ndani. Mtu ambaye ni mdogo wangu, tumekuwa pamoja, ni shahidi. Mimi nimesilimu, hana hata mtoto wala hana hata mke, anakula kwa babake Mzee Omar.
Allahu Akbar.
Yalla yalla yalla.
Naongea kwa uchungu, ndugu zangu Waislamu, nyinyi msipobadilika, dini hii ni dini ya kweli, ya kweli kabisa,
Allah.
kweli kabisa.
Kabeba
Siweza kuachana mimi na wazazi wangu na ndugu zangu
mkono mzima.
nikakubali kufa katika Uislamu kama nisingekuwa naijua Qur'an. Mimi naijua Qur'an, naijua Biblia. Nimekulia, nimezaliwa katika Biblia. Namjua Kristo kama nilivyoeleza. Kakaangu ni askofu. Acha mimi na mambo hayo ndugu zangu. Shida nini? Mungu Baba. Ukiulizwa baba ni nani, atakwambia ni Mungu. Mungu Mwana, Mwana ni nani? Yule aliyezaliwa na Mariamu. Hujamshirikisha Mungu hapo? Mungu Roho Mtakatifu ni nani huyo? Anakwambia ni utendaji kazi wa Mungu. Vitu vitatu unavipata wapi? Biblia nzima imemzungumzia Mungu mmoja, tena kwa sifa zake kwa ukamilifu, na hasa ukimsoma Nabii Isaya. Na waomba wajibu wetu sisi, wama kunna muadhimina hata nabatha rasula, sisi tumefikisha. Hakuwa Mungu mwenye kuwaadhibu watu, Ila Mungu kwanza alete mitume. Mitume ameshafika, Muhammad ameshafika. Leo tuna vyombo mbalimbali, mashaallah. Leo Ukristo unatangazwa na wachungaji wengi wenye smati, mnapata habari za wachungaji wanavyosifu Uislamu. Juzi kuna mchungaji mmoja kwetu Mbeo anasema nikupeni siri, anaongea na waumini wa kanisa, nikupeni siri. Basi sifa za Uislamu ndizo sifa za Mungu, nawaambia kwa siri. Sasa nyinyi mnatafuta nini kwa kina Mwamposa, kwa kina Gwajima? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Allah.